Huko uchambuzi umekuwa ni mwingi na nilikuwa naangalia hapa maandiko yamekuwa ni hayo. Bwana, watu wametoka mapanga hadharani ikiwemo mashabiki wa Yanga wenyewe. Ni kuhusiana na sasa hapa nakuuliza kama mdau wa michezo, sio shabiki wa Simba tena. Jana kulikuwa kuna harambee ambayo ilikuwa inaendeshwa na chama tawala kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, na ikiwemo kuchanga fedha zitakazowapa nguvu kuelekea kwenye kampeni za uchaguzi mkuu. Young Africans bwana, kilichowaponza, labda naweza nikatumia lugha hiyo mpaka uchambuzi umekuwa ni mwingi, ni baada ya rais wao kusimama hadharani na kusema kwamba Yanga imechangia shilingi milioni 100. Sasa kusoma comment, nimejaribu kuwa nasoma comment kwa muda kwenye page ya Yanga toka walipoposti jana, sijakutana comment hata moja ambayo inakubaliana na hicho kilichotokea. Na wengi wanasema ndio tumeondoka hivyo, mwingine anasema najuta kuchangia tofali la ubingwa, mwingine anasema silipii tena kadi ya wanachama, mwingine anasema Yanga ina watu mpaka Chauma, inakuwaje unakwenda kuchangia sisi? Mambo yamekuwa ni mengi, lakini wengine wanasema ni kama viongozi labda hawakufikiria hili linakwenda kuwagawa mashabiki wao. Sisi tukasema hatuwezi kuondoka hatujazungumza hili na wewe kama mdau wa michezo, tuambie kwa upande wako.
Mimi nakaa Mbagala Kongowe kule. Sasa kule kuna magari ya ndugu zangu wa Ndengereko, wa Zaramo na watani zangu wa Makonde. Kuna gari moja limeandikwa mwana kulitafuta mwana kulipata.
Hilo gari lipo
Lipo. Kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa kutoka hadharani kwa mchango katika kitu ambacho walichochangia. Lakini niseme tu rai, Dar es Salaam Young Africans ni taasisi na Simba Sports ni taasisi. Wanaoandaa mchango wanatamani kuona namna ambavyo taasisi zinakwenda kuchangia. Wakaweka option mbili, wakaweka option ya dhahiri na wakaweka option ya siri. Sisi kama Simba tutakuwa tayari kuchangia, lakini tutajua namna ambavyo tunakwenda kuchangia kama taasisi, kwa sababu tunajua taasisi yetu ina mkusanyiko wa wanadamu na ina mkusanyiko wa watu. Kwa sisi kama Simba tuna mipango yetu, tuna taratibu zetu, lakini wao taratibu zao kama Dar es Salaam Young Africans wamechangia Chama cha Mapinduzi, wametoka hadharani kuwafahamisha umma wamechangia, ni jambo ambalo la kuwapongeza. Wao wenyewe watajua namna na wanachama wao watakavyozungumza, lakini mimi ni wasihi sana taasisi hizi. Taasisi zinakwenda kukusanya watu wa namna mbalimbali, na moja ya taasisi iliyokusanya watu ni Simba Sports. Kwa hiyo kuna michango ya dhahiri na kuna michango ya siri. Tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa jambo ambalo walifanya. Tuwapongeze kwa jambo ambalo walifanya.
Kwa mnyama Simba.
Simba ni taasisi, tuna utaratibu wetu, tutafanya mambo kitaasisi.
Sawa, lakini kwa upande wako sasa, nimesema nazungumza na wewe kama mdau wa michezo. Tunaona kuna watu wengine wamekuja na kujaribu kuwaelewesha mashabiki ambao wamepanic,
Rashidi, labda nikusaidie tu, mitazamo ya watu hailingani, kila mmoja na mtazamo wake, lakini nimesema sisi Simba Sports ni taasisi, tuna utaratibu wetu, na ndio maana hata hao wanaotakiwa kuchangiwa wameweka option mbili, wameweka mchango wa bayana, wakaweka mchango kwa siri. Tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa kutoka hadharani na kuambia Watanzania wamechangia, jambo jema, mwana kulitafuta.
lakini si hakuna ubaya wote.
Na ndio maana nikapongeza shehe. Wewe unasemaje Rashidi?
Yani kwamba lakini kwamba wewe kama mdau wa michezo sasa unakubaliana na hiki ambacho kinasema na baadhi ya watu wanajaribu kuelewesha kwamba Yanga ni miongoni mwa vilabu ambavyo ndivyo vilivyopigania uhuru wa nchi.
No comment Rashidi. Mungu hajaiumba dunia, kila jibu lina swali, kila swali lina jibu. No comment.